Yeah.
The true boy. Nilizaliwa kwenye mtaa wa vioo, kila nyumba ilivaa uso wa mwingine. Tulifundishwa tabasamu ni ufunguo, lakini hakuna aliyetuonyesha mlango. Nilikuwa nikikusanya makofi ya watu, nikidhani ndiyo kipimo cha thamani, mpaka siku nilipojiangalia gizani, nikagundua kivuli changu kilinijua kuliko marafiki. Niliuza ukimya wangu kwa vicheko, nikakodisha nafsi kwa sifa za wageni. Kila aliyeniona alisema amenifahamu, lakini hakuna aliyejua nilipolia.
Mimi ni mwanaume wa vivuli, natembea mbele, lakini nafsi nyuma. Mimi ni mwanaume wa vivuli, wanajua jina langu si safari yangu. Oh, mimi ni mwanaume wa vivuli, nimevaa nyuso 100, lakini ninaitafuta moja tu.
Nilikutana na kioo pembeni ya njia, kikanisalimia kwa jina silolifahamu. Nikakiuliza, "Wewe ni nani?" Kikajibu,
Mimi ni yule uliyemficha miaka mingi.
Nikakumbuka ndoto nilizozika kwa sababu ziliwahi kuchekwa. Nikakumbuka machozi niliyofunga kwa sababu wanaume haruhusiwi kuyavaa. Nikakumbuka mtoto aliyekuwa ndani yangu aliyepotea akitafuta ukubwa. Usiku ulipozima taa za mji, nilisikia sauti ikiniita. Haikutoka angani, haikutoka ardhini, ilikuwa sauti yangu mwenyewe niliyoitelekeza miaka mingi. Ikasema, huwezi kukimbia kivuli chako kwa sababu kinakimbia pamoja nawe. La, leo sitafuti makofi ya wengi, natafuta amani ya mmoja. Sitafuti kuonekana, natafuta kujitambua, kwa sababu nimeona maua yakisifiwa, lakini mizizi yake ikifa kimya kimya. Nimeona nyumba zikipakwa rangi mpya, lakini msingi wake ukipasuka, na nimeona watu wakishinda vita vya nje, wakishindwa vita vya ndani.
Mimi ni mwanaume wa vivuli, natembea mbele lakini nafsi nyuma. Mimi ni mwanaume wa vivuli, wanajua jina langu si safari yangu. Oh, mimi ni mwanaume wa vivuli, nimevaa nyuso 100, lakini ninaitafuta moja tu.
Ukikutana na kivuli chako, usikimbie. Labda ndicho kitu pekee duniani kinachojua wewe ni nani.
Mimi ni mwanaume wa vivuli. Mimi ni mwanaume wa vivuli.
Nilikuta saa ukutani, mikono yake ilisimama miaka mingi iliyopita, lakini cha ajabu, watu bado walikuwa wanaitazama kupata muda. Nikajiuliza, labda si saa iliyosimama, labda ni sisi. Kuna mji umejengwa juu ya kumbukumbu, barabara zake zinaelekea jana. Watoto wanazaliwa na ndoto mpya, lakini wanafundishwa ndoto za wazee kila kona. Kuna ramani za zamani zinazoongoza safari mpya. Nikaona mtu akitafuta bahari kwa kutumia maji yaliyokauka. Nikaona ndege akitafuta anga kwa mabawa ya babu yake. Nikaanza kuogopa, sio kwa sababu ya giza, bali kwa sababu ya taa zisizobadilika. Lakini kengele ziliendelea kulia.
Lakini watu waliendelea kukimbia. Hakuna aliuliza kwa nini. Walizoea ukimya wake mpaka wakauita muda.
Kuna shule ilijaa vitabu vya zamani, lakini hakuna ukurasa wa kesho. Kuna bustani ilijaa maua ya jana, lakini mbegu mpya hazikupandwa. Nikaona watu wakibeba funguo za zamani kwa milango ambayo haipo tena. Nikaona wachoraji wakichora kesho kwa rangi zilizofutika. Nikajiuliza, kama saa ilisimama, kwa nini tunashanga hatufiki? Kama dira imekufa, kwa nini tunalaumu safari? Usiku mmoja
Niliota saa ilikizungumza,
ikasema, sikuwahi kusimama, ni nyinyi mlioacha kutembea.
Nikastuka usingizini kwa mara ya kwanza, nikaanza kuisikia tik-tak ya moyo wangu.
Leo sitapima maisha kwa kalenda wala ndoto kwa miaka, kwa sababu nimeona maua yakichelewa kuchanua, lakini yakadumu zaidi. Nimeona jua likifichwa na mawingu, lakini halikuacha kuwaka, na nimeona watu wakisubiri ruhusa ya muda, wakati muda wenyewe unasubiri wao.
Ilisimama,
Lakini kengele ziliendelea kulia.
Ilisimama,
Lakini watu waliendelea kukimbia.
Ilisimama,
Hakuna aliyeuliza kwa nini. Walizoea ukimya wake mpaka wakauita muda.
Ukikuta saa ilisimama ukutani, usiangalie kwanza, jiangalie wewe, maana wakati mwingine tatizo si muda uliosimama, tatizo ni hofu ya kuanza kutembea. Tik tak, tik tak.
Karibu kwenye mji usiolala.
Kila dirisha lina mwanga, kila barabara ina kelele, lakini kuna jambo moja la ajabu: hakuna anayejua anakokwenda. Nilifika mlangoni mwa mji saa 6 usiku, nikakuta foleni ndefu kuliko mchana. Watu walikuwa wanakimbia, lakini hakuna aliyekuwa anafukuzwa. Nikauliza mlinzi wa geti,
Mnaenda wapi?
Akanijibu,
Hatujui.
Lakini tusiposogea tutachelewa.
Nikaona wakijenga magorofa marefu, lakini wakishindwa kupanda ngazi za mioyo yao. Nikaona wakinunua saa za gharama, lakini wakikosa muda wa kuishi. Nikaona wakihesabu fedha kwa tabasamu, lakini wakilala na madeni ya amani.
Ni mji usiolala,
Macho yamefunguka, lakini ndoto zimelala.
Huu ni mji usiolala,
Miguu inakimbia, lakini roho imekaa.
Huu ni mji usiolala,
Kila mtu ana haraka,
hakuna anayejua mwisho.
Nilikutana na kijana pembeni ya taa za barabarani, alikuwa amebeba mkoba uliojaa vyeti. Nikamuuliza, unaenda wapi? Akasema, natafuta kesho. Nikamuuliza, kesho iko wapi? Akatazama juu, akatazama chini, kisha akasema, nimekuwa nikiwinda miaka mingi. Nikatembea mbele kidogo, nikakuta mzee amekaa juu ya benchi. Mikono yake ilikuwa tupu, lakini macho yake yalikuwa mazito. Nikamuuliza, wewe unasubiri nini?
Akasema, natafuta jana niliyoipoteza nikitafuta kesho.
Usiku ulipozidi kuwa mrefu, nilisikia majengo yakizungumza, yakasema, tumeongezeka urefu, lakini tumepungua maana. Nikazisikia taa zikicheka, zikaniambia, tunamulika kila mtu, lakini hatuwezi kumwonyesha njia.
Asubuhi ilipoanza kuchomoza, nilizani mji ungepumzika, lakini nikagundua mchana ulikuwa usiku uliovaa nguo nyingine. Kila mtu bado alikuwa safarini, kila mtu bado alikuwa anatafuta, kila mtu bado alikuwa anakimbia. Nikagundua tatizo la mji huu si kukosa mwanga, tatizo ni watu kusahau walichokuwa wanatafuta. Huu ni mji usiolala, macho yamefunguka, lakini ndoto zimelala. Huu ni mji usiolala, miguu inakimbia, lakini roho imekaa. Huu ni mji usiolala,
Kila mtu ana haraka,
hakuna anayejua muuliza.
Ukifika kwenye mji usiolala, usikimbie kwanza. Simama, jiulize, safari yako ni ya nani? Ndoto yako ni ya nani? Na kama una haraka sana, je, una uhakika unakwenda mahali sahihi?
Ni mji usiolala, ni mji usiolala.
Nilipokea barua.
Mji usiolala.
Haikuwa na stamp, haikuwa na anwani, lakini jina langu lilikuwa limeandikwa. Nikaifungua kwa tahadhari, nikakuta kurasa nyingi, lakini ukurasa wa mwisho haukuwepo. Barua ilianza kwa salamu za kawaida: "Ikiwa unasoma haya, basi bado una muda." Nikatikisa kichwa, nikafikiri ni barua ya mtu aliyepotea. Lakini nilipoendelea kusoma, nikaanza kuona maisha yangu ndani yake. Ilinikumbusha ahadi nilizozika, marafiki nilioacha njiani, ndoto nilizozibadilisha kwa hofu, na safari nilizositisha kwa sababu ya maneno watu. Kila mstari ulionekana kunifahamu, kana kwamba mwandishi aliishi ndani yangu.
Nani aliandika mwisho wa barua? Mbona ukurasa wa mwisho haupo? Nani aliandika mwisho wa safari? Mbona ramani imeishia njiani?
Nimebaki na maswali mikononi na wino unaendelea kukauka. Nilifika sehemu iliyoandikwa, "Ukifika hapa usiogope ukweli." Nikavuta pumzi ndefu, nikageuza ukurasa. Kulikuwa na picha ya meli baharini, chini yake ikaandikwa, "Watu wengi huzama kabla ya kuingia majini." Nikakaa kimya, nikakumbuka mara zote nilizoshindwa kujaribu, si kwa sababu nilishindwa, bali kwa sababu niliogopa kushindwa. Barua ikaendelea: "Ukiona mlango umefungwa, usidhani nyumba imeisha. Ukiona usiku umeongezeka, usidhani jua limekufa." Nilipotafuta ukurasa wa mwisho, nikagundua ulikuwa umetolewa. Hakukuwa na hitimisho, hakukuwa na jibu. Kulikuwa na nafasi tupu, nafasi ya kuandika mwenyewe. Ghafla nikaanza kuelewa, mwandishi hakusahau kumalizia. Aliniachia kalamu, aliniachia nafasi, aliniachia wajibu, kwa sababu mwisho wa barua hauandikwi na bahati, hauandikwi na watu, hauandikwi na hofu, unaandikwa na mwenye kuisoma. Ndipo nikachukua kalamu kwa mara ya kwanza. Sikutafuta jibu, nilianza kuandika.
Nani aliandika mwisho wa barua? Mbona ukurasa wa mwisho haupo? Nani aliandika mwisho wa safari? Mbona ramani imeishia njiani?
Nimegundua leo mwisho wake uko mikononi mwangu.
Kama maisha yako ni barua, usitafute ukurasa wa mwisho kwa watu. Usisubiri mwingine aje kuandika hitimisho lako, kwa sababu wakati mwingine sababu ya ukurasa wa mwisho kutokuwepo ni ili wewe uandike.
Sauti ya kalamu ikiandika, kurasa zikigeuzwa polepole.
Mwisho gani? Katikati ya ukumbi kulikuwa na kiti, hakikuwa cha dhahabu, hakikuwa cha fedha, lakini kila mtu alikitaka. Cha ajabu, hakukuwa na aliyekaa kwa amani.
Nilifika mapema kabla ya umati, nikakikuta kiti kikiwa peke yake, kimya, kana kwamba kilikuwa kimechoka. Baada ya muda, watu wakaanza kuingia, wengine na maua, wengine na nyimbo, wengine na ahadi. Wote walikuwa wanakitazama, hakuna aliyekuwa anakitazama kilichokuwa mbele yao. Nikajiuliza,
kuna nini kwenye kiti hiki?
Mzee mmoja akanijibu, Basi kwa nini wanakigombea?
hakina chochote.
Akasema,
kwa sababu kila mmoja anaona ndoto yake juu yake.
Kiti kisicho na mwenyewe, wengi wamepigana kwa ajili yako. Kiti kisicho na mwenyewe, wengi wamepoteza marafiki kwa ajili yako. Kiti kisicho na mwenyewe, umebaki pale pale. Wanaobadilika ni wanaokufuata. Umebaki pale pale.
Niliona simba na fisi wakinywa maji pamoja, lakini walipoliona kiti wakasahau kiu yao. Nikaona ndugu wakigawana mkate, lakini walipoliona kiti wakagawana ukimya. Kila aliyekikaribia alianza kuzungumza juu ya huduma, lakini alipokigusa alianza kuzungumza juu yake mwenyewe. Nikagundua
kiti hakibadilishi watu, kinaonyesha walichokuwa wameficha. Usiku ulipoingia, ukumbi ukawa mtupu. Kwa mara ya kwanza nikakisikia kiti kikizungumza, kikasema,
wananilaumu kwa tamaa zao, wananilaumu kwa migogoro yao,
lakini mimi ni mbao tu,
mimi si tatizo.
Kilicho ndani ya mioyo yao ndicho kinachopigana. Asubuhi ilipofika, kulikuwa na uso mpya juu ya kiti. Umati ukashangilia, nyimbo zikapigwa, ahadi zikarudi, lakini kiti kikabaki kile kile. Ndipo nikatambua tatizo halikuwa nani anakaa. Tatizo lilikuwa watu kusahau kwa nini kiti kilitengenezwa. Kwa sababu kiti ni chombo, si kusudi, ni wajibu, si zawadi, ni mzigo, si taji.
Kiti kisicho na mwenyewe, wengi wamepigana kwa ajili yako. Kiti kisicho na mwenyewe, wengi wamepoteza marafiki kwa ajili yako. Kiti kisicho na mwenyewe, umebaki pale pale. Wanaobadilika ni wanaokufuata.
Ukiona watu wanagombania kiti,
umebaki pale pale.
Angalia mioyo yao.
Kiti kisicho na mwenyewe.
Kiti kisicho na mwenyewe mara nyingi humiliki wanaokikalia kuliko wao kukimiliki. Kiti kikibaki peke yake katikati wa ukumbi,
Kiti kisicho na mwenyewe.
Nilisafiri miji mingi, nikakusanya maneno mengi, nikasikiliza kelele za masoko, hotuba za majukwaa, nyimbo za barabarani. Lakini siku niliyotafuta ukweli,
Kutana na sauti, nilikutana na ukimya.
Usiku mmoja nilizima taa zote, nikataka kuisikia nafsi yangu. Mwanzoni nilisikia hofu, kisha majuto, kisha kumbukumbu. Mwishowe nikamsikia yule mtoto niliyemwacha zamani akaniuliza, mbona umekuwa mgeni kwako mwenyewe? Nikakosa jibu, kwa sababu nilikuwa nimejifunza kusikiliza watu, lakini si moyo wangu.
Sauti ya ukimya
imeongea zaidi kuliko kelele.
Sauti ya ukimya
imesema yale ambayo watu wameficha.
Sauti ya ukimya
haisikiki kwa masikio, inasikika kwa moyo. Nilitembea kando kando ya bahari, mawimbi yalikuwa yanapiga miamba, lakini katikati ya kelele zake kulikuwa na ukimya. Nikaona miti ikikua bila kupiga kelele, nikaona jua likichomoza bila matangazo, nikaona maua yakifunguka bila makofi. Ndipo nikagundua vitu muhimu zaidi duniani havihitaji kelele kuthibitisha uwepo wake.
Ukimya ukaniambia, binadamu anaogopa kukaa peke yake, kwa sababu akikaa peke yake atakutana na ukweli wake, atakutana na maumivu yake, atakutana na maswali yake, na wengi wanakimbia hilo.
Leo nimeacha kukimbia kila sauti. Sio kila anayepiga kelele ana ukweli, sio kila anayenyamaza hana kitu cha kusema, kwa sababu nimeona mito mirefu ikianza kwa chemchemi ndogo, nimeona miti mikubwa ikianza kwa mbegu tulivu, nimeona ndoto kubwa zikizaliwa kwenye ukimya wa mtu mmoja.
Sauti ya ukimya
imeongea zaidi kuliko kelele.
Sauti ya ukimya
imesema yale ambayo watu wameficha.
Sauti ya ukimya
haisikiki kwa masikio, inasikika kwa moyo.
Ukifika mahali pa kelele nyingi, usiogope kunyamaza, kwa sababu wakati mwingine jibu unalolitafuta lipo kwenye kelele, limejificha kwenye ukimya. Na wakati mwingine ukimya si kutokuwepo kwa sauti, ni uwepo wa ukweli.
Kimya kirefu, moyo ukidunda polepole.
Leo nimekutana na mtu ana sauti yangu, ana uso wangu, ana jina langu, lakini simfahamu. Na cha kuogopesha zaidi, anaishi ndani ya mwili wangu. Nilisimama mbele ya kioo asubuhi, nikatafuta yule mtoto aliyekuwa akiota, nikakuta mwanaume aliyekuwa akihesabu hasara. Nikatafuta macho yaliyokuwa yanawaka, nikakuta macho yaliyojifunza kuficha moto. Nikatafuta tabasamu la zamani, nikakuta kivuli chake. Nikajiuliza,
Nani alibadilisha sura hii?
Kioo kikanyamaza, kwa sababu majibu yalikuwa ndani yangu.
Kuna mgeni ndani ya mwili wangu, anatembea kwa miguu yangu, anaongea kwa sauti yangu, lakini si mimi. Kuna mgeni ndani ya mwili wangu,
Kumfuatilia, nikagundua alizaliwa polepole, siku moja ya kukata tamaa, siku moja ya kusalitiwa, siku moja ya kuogopa, siku moja ya kuacha kuamini. Hakuzaliwa usiku mmoja, alijengwa vipande vya maumivu. Kila jeraha lilimpa umbo, kila huzuni ilimpa jina, mpaka siku moja akavaa maisha yangu yote. Usiku ulipofika, nilimwona kwenye ndoto. Alikuwa amekaa kwenye kiti changu. Nikamuuliza,
"Wewe ni nani?"
Akatabasamu, "Mimi ni wewe."
akasema, Wewe yupi?
Yule uliyekuwa unamficha. Ndipo nikaanza kuelewa, sikuwa nimepotea, nilikuwa nimejificha. Sikuwa nimekufa, nilikuwa nimechoka. Sikuwa nimebadilishwa na dunia, nilikuwa nimeiacha dunia ibadilishe sauti yangu. Nikafungua milango niliyokuwa nimeifunga, nikawakumbatia majeraha niliyokuwa nakimbia. Kwa mara ya kwanza mgeni alianza kupotea na mimi nikaanza kurudi.
Kuna mgeni ndani ya mwili wangu, anatembea kwa miguu yangu, anaongea kwa sauti yangu, lakini si mimi. Oh. Kuna mgeni ndani ya mwili wangu, kila siku namwona, lakini sasa ninajikumbuka.
Ukijikuta hujitambui tena, usiogope. Wakati mwingine safari ya maisha haikupotezi, inakuficha. Na siku utakapoamua kujitafuta, utakuta haukuwa mbali, ulikuwa unasubiriwa ndani yako mwenyewe.
Mapigo ya moyo.
Sauti kutoka mbali, si ya leo, si ya jana, ni ya kesho. Na inazungumza kwa sauti tulivu, lakini nzito kuliko mawe. Yo. Tuliamka asubuhi ya kawaida, tukafungua milango ya haraka, tukapita juu ya ardhi bila kuisikia, tukikimbiza vitu visivyo na mwisho. Lakini usiku ulipofika, tuliona ndoto zetu zikiwa na macho ya watoto, zikatuuliza, kwa nini mlituahidi bila kutujenga? Tukanyamaza kwa sababu majibu yalikuwa mifukoni mwa vipaumbele vyetu.
Sisi ni watu wa kesho, tunaongea kwa sauti ya maswali. Sisi ni watu wa kesho,
tunaishi kwenye majibu yenu ya leo.
Sisi ni watu wa kesho,
tunakumbuka kila mlichosahau. Tulikuta barabara zimejaa majina yenu, lakini hazitupeleki tunapotaka. Tuliona majengo marefu ya mafanikio, lakini vivuli vyake vilikuwa vifupi. Tulijifunza historia kwa maandishi, lakini tukakuta makosa yamerudi kwa sura mpya. Tukauliza, kwani mlipokuwa leo mlikuwa mnaona kesho? Kimya kikajibu kwa upepo mkali uliobeba majani ya majuto. Tulitengeneza kalenda mpya, lakini kila siku ina jina lile lile, kesho bora. Tulijenga madaraja ya teknolojia, lakini tukasahau kuvuka mioyo. Na sasa tuko hapa. Kama mtatusikia, msituache tu kwenye maneno. Tunahitaji zaidi ya hotuba.
Tunahitaji mifano, tunahitaji zaidi ya ndoto zenu, tunahitaji uhalisia wetu, kwa sababu sisi ni matokeo ya maamuzi yenu ya sasa, na kila mnavyochelewa kubadilika,
sisi tunazaliwa na maswali mapya.
Sisi ni watu wa kesho, tunaongea kwa sauti ya maswali. Sisi ni watu wa kesho, tunaishi kwenye majibu yenu ya leo. Sisi ni watu wa kesho, tunakumbuka kila mlichosahau. Siku moja mkapotukuta uso kwa uso, msituangalie kama wageni, kwa sababu sisi ni nyinyi mliochelewa kusikia. Sisi ni watu wa kesho, tunaongea kwa sauti ya maswali. Sisi ni watu wa kesho,
tunaishi kwenye majibu yenu ya leo.
Sisi ni watu wa kesho.
Leo nimekutana na mtu ana sauti yangu, ana uso wangu, ana jina langu, lakini simfahamu. Na cha kuogopesha zaidi, anaishi ndani ya mwili wangu. Nilisimama mbele ya kioo asubuhi, nikatafuta yule mtoto aliyekuwa akiota, nikakuta mwanaume aliyekuwa akihesabu hasara. Nikatafuta macho yaliyokuwa yanawaka, nikakuta macho yaliyojifunza kuficha moto. Nikatafuta tabasamu la zamani, nikakuta kivuli chake. Nikajiuliza,
Nani alibadilisha sura hii?
Kioo kikanyamaza, kwa sababu majibu yalikuwa ndani yangu.
Kuna mgeni ndani ya mwili wangu, anatembea kwa miguu yangu, anaongea kwa sauti yangu, lakini si mimi. Kuna mgeni ndani ya mwili wangu, kila siku namwona, kila siku namkosa. Ayo.
Nilianza kumfuatilia, nikagundua alizaliwa polepole. Siku moja ya kukata tamaa, siku moja ya kusalitiwa, siku moja ya kuogopa, siku moja ya kuacha kuamini. Hakuzaliwa usiku mmoja, alijengwa vipande vya maumivu. Kila jeraha lilimpa umbo, kila huzuni ilimpa jina, mpaka siku moja akavaa maisha yangu yote. Usiku ulipofika, nilimwona kwenye ndoto. Alikuwa amekaa kwenye kiti changu. Nikamuuliza,
Wewe ni nani?
Akatabasamu, mimi ni wewe,
Akasema, wewe yupi?
Yule uliyekuwa unamficha. Ndipo nikaanza kuelewa, sikuwa nimepotea, nilikuwa nimejificha. Sikuwa nimekufa, nilikuwa nimechoka. Sikuwa nimebadilishwa na dunia, nilikuwa nimeiacha dunia ibadilishe sauti yangu. Nikafungua milango niliyokuwa nimeifunga, nikawakumbatia majeraha,
Niliyokuwa nakimbia. Kwa mara ya kwanza mgeni alianza kupotea na mimi nikaanza kurudi.
Kuna mgeni ndani ya mwili wangu, anatembea kwa miguu yangu, anaongea kwa sauti yangu, lakini si mimi. Oh, kuna mgeni ndani ya mwili wangu, kila siku namwona, lakini sasa ninajikumbuka.
Ukijikuta hujitambui tena, usiogope. Wakati mwingine safari ya maisha haikupotezi, inakuficha. Na siku utakapoamua kujitafuta, utakuta haukuwa mbali, ulikuwa unasubiriwa ndani yako mwenyewe.
Mapigo ya moyo.
Kimya. Nilitembea mbali kutafuta majibu, nikavuka milima ya majina, nikapita kwenye miji ya taa nyingi. Nilidhani nitakapofika mbali ndipo nitakapojijua, lakini mwisho wa safari nilisikia sauti ikiniita, "Rudi."
Niliondoka na mfuko mdogo wa ndoto, nikabeba matumaini mgongoni. Nilisema nitatafuta dunia kisha nitarudi nikiwa nimepata kila kitu. Niliona majengo marefu yakigusa mawingu, lakini watu ndani walikuwa wapweke. Niliona barabara za dhahabu, lakini miguu mingi ilikuwa imechoka. Nilijifunza lugha nyingi za dunia, lakini nikasahau sauti ya mama. Nilijua thamani ya vitu vingi, lakini nikasahau thamani ya kumbukumbu. Si mahali penye ukuta na paa, ni sehemu moyo wako hauhitaji kujieleza. Ni sauti inayokuita hata ukiwa mbali. Ni pale unapokumbukwa kabla hujafika. Nilirudi kwenye njia niliyoiacha zamani, nikakuta vumbi limehifadhi nyayo zangu. Mti wa zamani bado ulikuwa umesimama, ingawa matawi yake yalikuwa yamezeeka. Nikakaa chini yake kimya, nikagusa mizizi yake, ikaniambia, ulikimbia kutafuta kivuli, lakini ulisahau ulikuwa na mzizi. Nikatazama nyumba ya utoto, mlango ulikuwa umebadilika, lakini harufu ya ndani ilikuwa bado inanijua.
Nilimuuliza upepo,
Wale nilioacha wako wapi?
Upepo ukasema,
Wengine wamekuwa kumbukumbu,
wengine wamekuwa masomo,
wengine bado wanakusubiri.
Nilimuuliza moyo,
Kwa nini sikurudi mapema?
Ukajibu,
Kwa sababu wakati mwingine mtu lazima apotee
ili ajue njia ya kurudi.
Leo sirudi kama nilivyoondoka. Nimebeba makovu ya safari, nimebeba majina ya waliopotea njiani, nimebeba maswali ambayo hayakupata majibu. Lakini nimegundua jambo moja: mtu anaweza kujenga dunia nzima, lakini akakosa sehemu ya kupumzika. Anaweza kujulikana na maelfu, lakini akakosa mtu anayemuita kwa jina la kweli. Si mahali penye ukuta na paa, ni sehemu moyo wako hauhitaji kujieleza. Ni sauti inayokuita hata ukiwa mbali. Ni pale unapokumbukwa kabla hujafika.
Siku moja tutachoka kukimbia, majina yatapoteza uzito, fedha zitanyamaza, makofi yataisha, na tutatafuta kitu kimoja, mahali ambako hatuhitaji kujifanya, mahali ambapo machozi hayana aibu, Mahali ambapo jina letu linatosha, nyumbani.
Kelele za upepo,
Walisema dunia imejaa utajiri,
sauti ya tu,
lakini mifuko ya wengi ilibaki tupu. Walisema kila kitu kina bei,
lakini hawakusema maisha yenyewe yanapimwa na nini. Nikaanza kujiuliza, kama karatasi inaweza kuwa pesa, je, maisha nayo yanaweza kuwa namba tu? Nilitembea sokoni asubuhi ya mapema, nikakuta bei zimeamka kabla ya jua. Mkate ulikuwa na hadithi ya kupanda na kushuka, maji yalikuwa na historia, kodi na ushuru. Nikaona mama akihesabu ndoto mezani, akichagua kati ya chakula na kesho. Kijana mmoja akiwa amebeba shahada mkononi, lakini mifukoni kulikuwa na upepo tu. Nikamuuliza, kwani elimu uliahidi nini? Akacheka kwa uchungu, iliniahidi nafasi, lakini haikunipa mlango. Uchumi wa karatasi, nani anaandika thamani ya mtu? Uchumi wa karatasi, mbona namba zinakuwa lakini maisha yanapungua? Tunapima kila kitu kwa bei, lakini hatupimi maumivu. Tunapima mali kwa hesabu, lakini hatupimi huzuni. Yeah. Niliona soko la ajira likiwa na foleni ndefu, kila mtu akiwa na karatasi mkononi, lakini hakuna aliyekuwa na uhakika kama karatasi hizo zina maana au la. Nikaona nyumba zinauzwa kwa namba, lakini familia zinapoteza mahali pa kukaa ndani ya mioyo. Nikaona mabenki yakihifadhi pesa kwa usalama, lakini watu wakihifadhi wasiwasi mioyoni mwao. Nikajiuliza, kama kila kitu kina thamani, kwa nini kila mtu anahisi hana thamani? Usiku mmoja nikamwota mhasibu wa dunia. Alikuwa na daftari kubwa kuliko bahari. Nikamuuliza,
Kwa nini unaandika maisha watu?
Akasema,
Mimi sioni maisha.
Ninaona namba tu. Nikastuka, nikagundua hatari kubwa zaidi si umaskini, bali kupimwa kama takwimu. Leo nimeanza kuona tofauti ya thamani na bei. Pesa inaweza kununua chakula, lakini haiwezi kununua njaa. Heshima inaweza kujenga nyumba, lakini haiwezi kujenga amani ndani ya nyumba. Inaweza kufuta umaskini kwenye karatasi, lakini haiwezi kufuta machozi ya usiku. Nikagundua kuna watu matajiri kwenye akaunti, lakini maskini kwenye nafsi, na kuna watu maskini kwenye namba, lakini matajiri kwenye maana ya maisha. Uchumi wa karatasi, nani anaandika thamani ya mtu? Uchumi wa karatasi, mbona namba zinakuwa lakini maisha yanapungua? Tunapima kila kitu kwa bei, lakini hatupimi maumivu. Tunapima mali kwa hesabu, lakini hatupimi huzuni.
Siku dunia itakapokubali kwamba si kila kitu kinaweza kuhesabiwa, tutajua thamani halisi ya mtu. Haiandikwi kwenye karatasi, inaandikwa kwenye maisha anayoishi mwingine.
Nilirudi pale
Yeah, nilipoanzia,
si kimwili tu, Nilisimama mbele ya kioo kile kile, lakini safari yote ilikuwa nyuma ya macho yangu.
bali kiakili.
Kioo kilinyamaza,
Kisha kikaniangalia. Niliona sura ile niliyokuwa nayo mwanzo wa safari, lakini macho hayakuwa yale ya zamani. Yalikuwa yamebeba miji, yalikuwa yamebeba sauti, yalikuwa yamebeba ukimya. Nimekuwa nani? Kioo hakikujibu, lakini kilinirudishia picha za kila nilichopitia. Mwanaume wa vivuli akinitazama kwa mbali, saa iliyosimama ikinicheka kimya, mji usiolala ukiendelea kukimbia, na barua bila mwisho ikiningoja nimalize.
Kioo
Si kinaonyesha uso tu, kinaonyesha kile ambacho umekuwa ukikimbia. Hakidanganyi,
Kisicho na mwenyewe kikizunguka kichwani. Nikasikia kelele za mazingaombwe zikibadilika kuwa kimya. Nikakumbuka watu wa kesho wakiniangalia, wakisubiri majibu yangu ya leo. Nikakumbuka nyumbani, mahali ambapo nilijificha na kujitafuta kwa wakati mmoja. Nikakumbuka uchumi wa karatasi ambao ulipima kila kitu isipokuwa moyo wangu. Ndipo nikagundua safari yote haikuwa ya kwenda mbali, ilikuwa ya kurudi ndani.
Kioo kikaanza kuongea kwa mara ya kwanza.
Ulitafuta dunia,
lakini dunia ilikuwa ndani yako.
Ulitafuta watu,
lakini ulikuwa umesahau nafsi yako.
Ulikimbia ukimbia,
lakini ukimya ulikuwa mwalimu wako.
Nikanyamaza kwa sababu mara hii nilikuwa nimeanza kusikia.
Sasa sielewi maisha kama zamani. Sioni majina tu, naona safari. Sioni namba tu, naona maumivu. Sioni kelele tu, naona ukimya unaosema ukweli. Nimejifunza jambo moja: mtu haumbwi na alikotoka tu, bali na kila alichokikimbia na kurudi nacho.
Na kila nilichotafuta nje kilikuwa kikinisubiri ndani.
Kioo si kinaonyesha uso tu, kioo kinaonyesha kile ambacho umekuwa ukikimbia. Hakidanganyi,
lakini huwezi kukikimbia.
Nikaanza kuondoka mbele ya kioo, lakini sauti yake kaniita mara mwisho.
Usikimbie tena nafsi yako,
kwa sababu safari hii
umekamilika pale ulipoanza.
Kimya kile.